Ni wazi janga la corona limeathiri sekta nyingi duniani, lakini ile ya utalii imepokea pigo kubwa. Utalii wa Kenya ambao unachangia zaidi ya dola bilioni 10 katika kipato cha Kenya kila mwaka inaumia. Wakati wa wimbi la kwanza la maambukizi ya COVID-19, sekta hiyo ilijiboresha wakilenga kilele cha utalii mwezi wa Disemba na pia msimu wa Pasaka. Lakini kufungwa kwa majimbo kadhaa Kenya kutokana na wimbi la tatu la maambukizi imekuwa pigo zaidi ambalo halikukusudiwa. Mikopo ya serikali kwa sekta hiyo inaambatana na masharti mazito. Lakini sasa ujio wa watalii 189 kutoka Ukraine mwishoni mwa juma imekuwa ishara nzuri. Hii ni baada ya juhudi mbalimbali za kunadi utalii wa Kenya kwa mataifa mashariki mwa bara Uropa. Ndege hiyo maalum ya watalii itakuwa ikitekeleza safari za kila mwezi kutoka Ukraine hadi Mombasa. Hii imewasukuma wadau katika sekta ya utalii Kenya kubuni ratiba inayowalenga watalii wa ndani ya nchi, hatua itakayopunguza hali ya kuwategemea watalii kutoka Ulaya. Aidha, Wizara ya Utalii Kenya imeanza shughuli ya kuwapa wahudumu katika sekta ya utalii chanjo dhidi ya corona. Mwenyekiti wa chama cha wahudumu katika hoteli za kitalii Sam Ikwaye anasema takwimu zimeonyesha kuwa asilimia 80 ya watalii waliokusudia kujistarehesha msimu wa Disemba na Pasaka kipindi hiki cha corona walikuwa wa Kenya.
Jambo moja ambalo tumejitahidi kuweza kufanya sasa na tunaangazia ni kuweza kupanua soko la ndani kwa ndani na kuweza kuangalia soko la Afrika Mashariki, kuweza kuona ni vipi tunaweza kukuza uchumi wetu, kwa sababu ukweli ni kwamba kuna Wakenya wengi wale wa middle class ambao wamekuja kutambua umuhimu wa shughuli za kitalii, kutaka kuchukua fursa kuweza kujivinjari na kupumzika. Na sasa culture ile ni culture ambayo tumeanza kuwa nayo na sasa inatusaidia sana katika mipango yetu na mauzo yetu.
Kwa zaidi ya miaka mitatu sasa, Kenya imekuwa ikipokea watalii kutoka mashariki mwa bara Uropa. Hii ikitokana na jitihada za kunadi Kenya sehemu hizo, mfano hawa wanaosema ni mara ya kwanza kufika Kenya.
And we want to see the nature, see the animals. I think it will be so nice.
I'm first time in Kenya and I very like, love what I see and have very great feeling.
Tangu kisa cha kwanza cha COVID-19 kuripotiwa, Kenya imepoteza zaidi ya dola milioni 750 kutoka kwa mapato ya utalii, kiwango sawa na nusu ya mapato ya mwaka 2019. Amina Chombo, VOA, Mombasa.